Mambo vipi? Uko vizuri? Hii ni Kishamba Media. Karibu tupeane taarifa mbalimbali za kimichezo. Tutaenda kuzungumzia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi mara baada ya rais wa heshima kuzungumza na wanasimba baada ya kimya kirefu mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kumalizika na mashindano yote ambayo Simba alikuwa anashiriki msimu. Wamemaliza kombe la shirikisho nafasi ya pili, lakini ligi kuu Tanzania bara nayo nafasi ya pili kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB, huku wamemaliza kwenye hatua ya nusu fainali wakaondoshwa na Singida Black Star. Msimu wao ulikuwaje na nini ambacho Mohamed Dewji amekizungumza? Niko na Ricardo Momo, mzee wa ndani, ataenda kutupa kile ambacho amekisikiliza na amekielewa tajiri Mohamed Dewji kuhusiana na Simba yake. Yeye tukumbuke ni rais wa heshima, na kelele zimekuwa ni nyingi sana. Wengi wanasimama upande wa Mohamed Dewji, lakini wengine wanasimama kwa upande wa Murtaza Mangungu. Hiyo kimtazamo kuelekea kwenye msimu mpya ndio sababu ya Simba kuendelea kujidondosha, na wengine wakisema watasalia pale pale mpaka miaka 10 ipite bila wao kujirekebisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Fuatana nasi kwenye mitandao yetu yote ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, kule Twitter pamoja na YouTube channel yetu tunafahamika kama Kishamba Media. Ricardo Momo Mali Mzingizi, asalamu alaykum.
Kishamba Media.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mbona umepoa?
Sasa nimepiga makelele tena.
Sio kama umepiga makelele, yani kuna ubaridi fulani unao ubaridi umetokana baada ya kumsikiza tajiri.
Ama kuna siku tu mwanadamu unakuwa siku hazifanani. Sababu wana burukum bishari wal khair fitna. Siku hazifanani, kuna siku inakuwa nzuri, kuna siku inakuwa mbaya. Ndio mwanadamu kaumbwa namna hiyo.
Umemsikiliza tajiri Mohamed Dewji?
Nimemsikiliza, nimemuona. Mada yake ndio zile zile kama anazozungumza miaka yote.
Hakuna mabadiliko.
Ah, Ni yale yale.
Maongezi yake.
Unajua kuna wakati nategemea unazungumza kwa niaba gani. Nafikiri yale mazungumzo yalikuwa ni by order. Kwangu mimi ninachokiona ni by order, yani kwamba tajiri, hebu ongea wewe, huenda watu wakafanyaje? Wakakuelewa. Sasa wakati mwingine unaweza kukuta unaweza ukazungumza ndio ukabomoa zaidi badala ya kujenga. Hakukuwa na haja ya yeye kuzungumza, kwa sababu mara nyingi anapozungumza huwa anarudia yale yale ambayo anazungumza kila siku ya Mungu. Kubwa ataelezea namna ambavyo wamefanya uwekezaji. Hakuna asiheshimu uwekezaji wake, hakuna asiyeuona uwekezaji wake. Lakini kuna wakati atakaangalia watu vitu gani ambavyo wanavilalamikia. Mara nyingi nimegundua, nimeona mashabiki wengi sana, hata wale ambao wanawapinga mashabiki. Hao mashabiki wana pointi ya msingi ambao wapo baadhi ya wenzao wanakaa upande wa kuwapinga pointi yao ya msingi. Kwamba hawapingi kwamba Mo hatoi pesa, bali wanapinga mfumo mbovu wa uendeshaji baada ya Mo kutoa hizo pesa. Ndio unapelekea mpaka kufika hatua hii. Kwa maana gani? Mwanzo huenda ikawa ni mfumo mzuri kwa kuwa walikuwa peke yao. Unajua Simba miaka 4 nyuma Yanga ilipotea kidogo baada ya Manji kupata mtihani ile, Yanga ikapotea. Simba walijipanga. Na kwa nini walijipanga? Walijipanga baada ya kujifunza au kuona kwa wazao Yanga wakati wana Manji kipindi kile. Yanga walikuja ya Manji ili maintain mpira wa nyumbani, ushaba mzuri, lakini Simba walikuwa na wakati mgumu kwa sababu Yanga walikuwa na Manji, Simba hawana mtu. Ushaba mzuri. Lakini wakati ule Manji Yanga na Manji kuna mapungufu walikuwa nayo ya kiuongozi huo ndani yake, pia ukiangalia mapungufu hata katika kufanya vizuri katika ule mpira wenyewe. Simba wakaja sasa, alivyoingia Mo akaijenga Simba imara, si ndio? Kuanzia kwenye management mpaka kwenye uwekezaji na mpaka kwenye mafanikio. Ifika pindi Simba akapata mafanikio makubwa kuliko Yanga ile ya Manji. Yapi? Kimataifa kufanya vizuri zaidi, si ndio? Na kuchukua mara 4 mfululizo, kitu ambacho kufanya Yanga katika mara 4 katika Yanga ya Manji kuchukua mara 4 mfululizo. Kwa walikompete vizuri kwa sababu walijifunza kwa Yanga mwanzo, sio mzuri. Wakaona madhaifu ya Yanga na mazuri ya Yanga, mazuri waliyofanya kazi. Wakagundua kama mazuri ni yapi? Mpira unahitaji pesa. Kwa lazima Mo afanyaje? Mo arudi. Mo akarudi. Sio mzuri. Wakaangalia tena mazuri mengine ni yapi? Kwamba Wenzetu wamekosea hapa na kosea hapa, sisi tujiimarishe hapa. Wamejiimarisha wakawa bora kwa miaka hiyo minne iliyopita, si ndio maana yake? Sasa kwa bahati sio miaka mpaka tukisema miaka minne ni miaka 8 iliyopita, maana tukisema miaka minne itakuwa ni bado mabingwa. Maana tukisema miaka minne maana yake ni ya Yanga bingwa.
Bado
Tuseme miaka 8, watu inabidi waelewe hiyo, maana Simba alikuwa bingwa miaka minne
Iliyopita. Ya kwanza iliyopita, sasa hivi ni minne mingine.
minne ya Yanga, kwa hiyo miaka 8 iliyopita kwa maana yake. Kwa hiyo Yanga sasa nao mpaka kuona halo hii, haya yote unayaona haya yanazungumzwa kwa sababu ya Yanga baada ya kupokea kijiti cha pili. Sasa Yanga waliangalia ubora wa wenzao. GSM wakaja kama mwekezaji kwa ajili ya masuala ya jezi. Lakini jezi zangu nitauzaje ikiwa timu yenyewe ipo namna hii?
Haifanyi vizuri.
Ikabidi sasa awe mdhamini sasa kabisa rasmi. Akaichukua Yanga kwenye mikono yake. Akaangalia ubora wa wenzao kiuimara, kimkakati. Akaona madhaifu yao yapo kwenye management, kwenye uongozi. Namna kusajili, madhaifu yao ameangalia, hata namna ya uwekezaji wa tajiri ambao wanaofanya, kwamba kweli anatoa pesa lakini sasa inapokwenda haiendi katika mikono salama. Kwa GSM akatengeneza uongozi imara ambao juu yake kuna engineer Shefa mzuri. Na ukiangalia uwiano kati ya GSM na engineer, yaani ule ni mtu ambaye yupo kwenye biashara zake. Yani engineer hahitaji, yani haitamani hela GSM. Yani hawezi kutamani dola 200,000 ya GSM kwenye signing fee, kwa sababu yupo kwenye biashara za GSM.
Kwa sababu na yeye yuko kwenye ile biashara.
Yani ni partner manake, ni mtu wa GSM. Maana kisa partner sio kama labda wamechangia hela, yani ni mtu wa GSM. Mipango yote anajua ya kibiashara ya GSM. Engineer anafanyaje? Kwa hawezi kuitamani dola 200,000 ya Aziz Ki, hawezi kuitamani dola 100,000 sio ya nani ya Okwasi, hawezi kuitamani. Bali atafanya kilicho bora ili kulinda heshima ya makampuni yao ambao wanafanyaje, wanaoyaongoza.
Wanafanyia kazi.
Kwa hiyo na wapo baadhi ya watu ambao walihitaji kurudi kipindi kile, walikuwa enzi ya Manji, wakataka kurudi enzi ya GSM, akakataa GSM kwa sababu aliona kabisa nikiweka watu wengine hapa ndio itakuwa mambo mengi, ni kwamba leo hii tusajili, asajili engineer, sio SF Magari kama enzi ya Manji, sio awe nani, maana itakuwa kila mtu sana anataka kumleta anayemtaka yeye.
Na kila mtu anayefanya lazima apate na faida yake.
Hapa lazima tusimame na mtu huyu, ndio maana leo hii Yanga imefanyaje?
Mmoja.
Kwa kila mtu mwenye mchezaji lazima upite kwanza kwa engineer. Bana, tena sio upite bana, huyu unamuonaje? Na yeye ndo amthibitisha, muangalie anafaa afai. Baada hapo na engineer sio tena akaombe yeye, anachofanya yeye ni kusema tu bana tunamchukua huyu. Bana mtaji huyu ndio mtaji unamuonaje mzuri sana wewe, itabidi tumchukue huyu. Muda mwingine akiona tena mtaji anafaa zaidi, ananogesha yeye mwenyewe, kila kitu anafanya mwenyewe. Sio mpaka ipigwe simu tena.
Kwamba hapa inahitajika hela, hapa inataka pasipoti.
Yaani yeye alafu na sasa namba zaidi na tajiri mwenyewe sasa GSM mwenyewe yupo karibu zaidi na Yanga. Yaani yupo karibu, yani muda wote kuhusu Yanga unampata. Muda wote na saa yote unampata. Yaani kuna wakati hata kama engineer tuongea na mchezaji ili alainishe boss, inahitajika boss alainishe. Yaani kuna muda huo huo utapopigwa simu hiyo conference ile ya WhatsApp ile, hapo hapo boss unafanyaje?
Tayari bwana pokea.
Sio tena muda mwingine haipo online, mara hapatikani, mara yani ipo karibu zaidi na anafanyaje? Kwa hiyo yote ile uliangalia madhaifu yani madhaifu ya wenzao Simba sasa.
Ya mfumo uliopita wa maji.
Kwanza walikubali Simba miaka 8 nyuma walikuwa bora na wanafanya vizuri. Pili wakaangalia na madhaifu yao ndio wakagundua ni hayo kwenye namna uongozi wao ulivyokaa, yani kati ya mwekezaji na lile jopo la uongozi wake, yani kuna wakagundua kuna mapungufu mengi ndio wakafanyia kazi. Naona sasa hivi kwenye kila bato la mchezaji likitokea lazima Yanga washinde.
Ricardo Momo, umezungumza kuhusiana kwamba yale maongezi yake anaweza kujenga ama kubomoa. Wewe kwenye yale mazungumzo unaona nimeenda kujenga kile ambacho kinaonekana ndani ya Simba au imeenda kubomoa kabisa?
Yaani maanangu ni sasa ndio nimezungumza yote haya. Maanangu kwamba yeye achozungumza sio dawa ambayo sasa hivi watu wanahitaji. Dawa, sababu malalamiko makubwa ni nini ya wanasimba wengi?
Kutokufanya vizuri, kutokuchukua ubingwa.
Na washagundua kwamba madhaifu yapo kwa uongozi, si ndio? Na sikwambe mtu bana, jambo lolote lile ukiona yani halifanikiwi, hii ndio sifa na wazungu. Hata juzi kati ya FC Barcelona walikuwa na rais wao anaitwa Bartomeu, si ndio? Alichukua kijiti cha Joan Laporta.
Bartomeu walichukua Barcelona 2000 na sikosei 2011 sikosei kitu kama hicho. Na moja ama na 10 alichukua Barcelona. Lakini mpaka 2000 na nafika na 10 na kitu huko Barcelona ilishuka kiuchumi ikapata hasara kubwa sana. Sio nzuri eh? Hawakuing'ang'ania, Bartomeu hakuing'ang'ania tena ile timu kwa sababu kwenye utawala wake yeye waliupa wakati mgumu mpaka mashabiki wakaanza sasa kumwambia Bartomeu ondoka na watu wako. Walichoamua wao kwa sababu sinaipenda timu ili kuinusuru timu wakaachana na timu. Leo hii timu ameichukua mzee Joan Laporta amechukua. Unaona sasa Barcelona inarudi sasa kwenye thamani yake. Mpaka sasa hivi ina compete. Inachukua makombe, inaleta ushindani kwenye mashindano ya Champions League. Na mwakani pia wataruhusiwa kusajili bila kipingamizi chochote. Na uwanja mpya wamejenga kwamba amekuja watu wapya kuleta maboresho mapya. Mwanzo alitolewa Laporta kwa sababu naye alikuwa na mapungufu, lakini amejifunza kupitia mapungufu yake, amekuja amefanya amejiimarisha. Sasa mkikaa miaka 4 bila mafanikio yoyote, sio nzuri. Tena miaka 4 yenyewe bora mgawane labda majumba, kama Yanga aende polisi, wewe uende Muhimbili. Miaka 4 ambayo ni mwaka mmoja tu ndio Simba ndo kachukua ngao katika hiyo miaka 4. Yote ni kapa. Yaani Yanga dominate miaka 4 makombe yote. Kasoro msimu mmoja ndio Simba alichukua ngao. Lakini katika miaka 4 Yanga akachukua makombe yote, Yanga ametia ofisi. Maana yake mmepitwa pakubwa sana. Na mnapitwaje pakubwa? Sababu kuna madhaifu ya kiuongozi ukiangalia. Na wala si mimi hapa simweki Mangungu. Udhaifu wa kiongozi ni upi? Ni namna ambavyo mnavyosajili ili kupata hiyo timu bora. Imekuwa ni marejeo ni yale yale. Ushafahamu mzuri eh? Kwa why yale yale? Maana yake kuna mapungufu kwenye management ambao sasa tajiri yeye ndo anaiamini hiyo management yake. Ushafahamu mzuri? Sasa unaposema nimetoa bilioni 87 na yoyote ambaye wanasema mwanadamu ani kabla hajafa huwa anaweza kufa tena. Ani mwanadamu anaweza akafa mara mbili, kifo cha baba kabla hujafa na baada ya kufa. Kwa maana gani? Mtu yote ambaye anayetoa pesa yake pasipo kuitaka kuijua inatumika vipi, huyu ni sasa na maiti tu. Hivi maiti inajua kama Sasa vipi hivi maiti inajua kama sasa hivi inaoshwa?
Tena mfanya biashara.
Inajua kama sasa hivi imetoka kwenye majeneza? Sina bebwa tu. Sasa ndo mtu mfano ambaye unaitoa pesa afu hujui pesa yako inatumikaje. Ushaona nzuri? Sasa, okay, umetoa kweli bilioni 87. Lakini je, hayo ndo matarajio yako wewe unayohitaji? Lengo la kuja wewe kuwa kama mwekezaji ni tukae misimu minne bila ya ubingwa. Tazama timu zote duniani zenye uwekezaji, tazama huwa zifeligi miaka yote. Lazima wapate kitu. Yaani lazima wapate kitu. Tazama kufeli sasa kafeli tu mwaka mmoja. Lakini lazima watapata kitu. Ushafahamu mzuri? Kwa sababu pesa sio zote huwa inazungumza. Lakini hiyo pesa unaitumiaje? Yaani inakwendaje? Inafanya nini pesa yako? Unaweza kuwa unatoa tupata sote tu, wakawanufaika wengine, klabu hainufaiki. Ndio maana sasa inabidi sasa utumie nguvu nyingi kujieleza kile unachokifanya. Leo hii mfano, hivi mtu kama GSM anaja ya kueleza anatoa kiasi gani? Mtu tena hata si akisema pale aseme GSM nimekaa Yanga miaka 4 mpaka sasa hivi imetumia bilioni 150. Na kuna mtu anaweza akapinga? Kwa sababu sasa naona kweli bwana kweli 150. Ushafahamu vizuri? Sasa kwa sababu hata ina wachezaji ukiangalia wa Yanga ambao wanaokuja, waliondoka na wanayekuja, unaona kabisa kama kuna kitu hapa watu wanakifanya, wanakitengeneza. Kufeli kupo kwa mchezaji, lakini si yani, kwanza kuwa na timu bora. Hata anapokuja anapofeli wale wengine ni jambo la kawaida. Na uweze katika 10 wakafeli wote 10. Ushafahamu vizuri? Yaani katika labda umechukua taji 10 umesajili msimu huu, katika 10 wanafeli 7. Ushafahamu vizuri? Wanafanikiwa watatu. Maana hapo wewe kuna shida pahala.
Mwafaka wa kujinasua hapo walipo ni waanzie wao kwenye bodi yao kwanza.
Yaani mwafaka ni wao tu kuangalia. Yaani mapungufu yote naona haya. Si mashabiki wala si Mangungu. Ni tajiri yeye ndio mwenye maamuzi, ni kuamua tu kwamba sasa hii timu ilikopo nayo sasa nivunje niweke timu mpya, au la, kama ni ile ile wajirekebisha wao wenyewe, waangalie tu kama kuna wakati wasifanye kwa ajili yao.
Wafanye sio mashabiki yao, kwa ajili ya timu kuna kitu wafanye. Kama labda mtu tushazoea katika kila usajili na yeye lazima upate. Hebu mwaka huu kidogo kausha. Sio maana yake.
Hela haijai kutosha Momo.
Jengeni kwanza timu. Alafu timu ikishasimama jue, mbona mtafanya kwa vitu? Yaani kama kwa mfano mmoja. Huu mfano mzuri natoa tu. Umeona mfano kwa wanandoa. Mwanandoa hawezi kuchiti ikiwa hana maelewano mazuri na mke wake au na mume wake. Hawezi kuchiti. Yaani mfano kama hatuna au pakiwa hakuna maelewano mazuri ndani.
Ukiwa na furaha huwezi kuchiti.
Yaani mfano mimi tumegombana mtu na mke wake, ni ngumu sana mtu kuchiti. Lakini mara nyingi wanandoa wanachiti pale nyumba inapokuwa na amani.
Sababu kichwa nacho kina
Kimetulia. Sio nzuri. Sasa maanangu nini? Wakati mwingine hauwezi kuiba pakiwa pahala pajatulia. Yaani ofisi kiasi kwa Mungu inapata
zoruba.
afu wewe humu ndani unataka tena ukachomoa humu ndani. Ni rahisi watu kukustukizia. Watu wanachukua pale ofisi inaponufaika. Yaani ofisi inafunga mahesabu. Watu pale wanafanyaje? Kwa sababu watu pengine wanaweza kuona unakichukua kikani kidogo kile ambacho watu wanafanya wanachokiingiza.
Wanakiingiza.
Sasa ndio Simba ipofikia sasa hivi. Kwamba shida hapa ni management. Haimaanishi kwamba ni wabaya, pengine utendaji wao wa namna yao wanavyofanya ukawa sio mzuri.
Au wabadilishe namna ya kufanya kazi.
Namna ya kufanya. Sasa labda pengine yanafanyika haya kila msimu, pengine labda watu wanaona labda ndio nao ni wakati wao kwamba au wakipata na mimi pia nipate, si ndio? Sasa kuna wakati wakubali bana, hebu msimu huu kwanza wakubaliane kama bodi, hebu msimu huu jamani, kama tuna tabia ya lazima na sisi tupate, hebu tuache kwanza, tuache tulete, tuangalie wapi panavuja. Ushaona vizuri? Yaani angalia kwanza wapi panavuja kwanza. Kuna mfumo tu wanafanyaga nafikiri kutazama shida iko wapi. Ama mfano utakujua shoti ya umeme ilivyo, si ndio? Kwenye nyumba. Si labda kuna switch kubwa pale inajizima tap. Ili ujue shoti iko wapi. Kwanza unaambiwa zima switch. Yaani zima switch kubwa ile na zile ndogo ndogo zote zile, zile line za ndani zile, zima zote zile. Afu baada hapo washa switch kubwa.
Kuishi kubwa.
Afu kisha washa kila line moja baada ya moja. Utagundua tu line ipi ina tatizo. Utasikia tu iye ta, unasikia na hii kubwa imezima tano, na kumbe line hii ndio inafanyaje? Inasumbua. Ndio Simba zipo wanatakiwa wakifanya hivyo, kwamba pengine labda viongozi wao wanahisi kama labda pengine wanafanya kazi kubwa, pengine nao hawajui shida iko wapi. Sasa msimu huu natamani wazime switch kubwa na pia wazime switch zile line zote wazizime zile. Afu baada hapo waashe switch kubwa. Afu waangalie sasa kila line ipi ambayo inaleta athari mpaka timu yao haifanikiwi.
Lakini wewe una mashaka na utoaji wa pesa wa tajiri?
Mimi sina shaka kwa sababu asikwambia mtu mamangu, Simba naijua kabla hajakuja Mo. Upo vizuri, Simba naijua na baada ya Mo. Hii Simba yenyewe ya Mo sometimes muda mwingine akivurugwa Mo mwenyewe mishahara miezi miwili ila double ya. Hapo kavurugwa tajiri hapo. Kwa sababu vilabu vyetu havikujitengeneza viingize pesa viwezi. Kwa sababu wajanja wako wengi kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo akiondoka, yaani hii umeona Simba ile? Simba hata hizi Yanga ile. Ndio maana sasa hivi kidogo Yanga sisi ndio engineer anataka wafanye kwamba wanajenga mfumo ambao wataki toka wao iweze yenyewe kujiendesha. Lakini umeona hii mfano ya Simba ichukue ile. Ule Mo aseme tu nimesusa miezi 6 tuone. Sio kwenye ligi kama atafika nafasi ya pili.
Momo, nakushukuru sana.
Ni sio vizuri ninachomaanisha. Kwa maana yake sina shaka na utoaji wa pesa na naheshimu kwa sababu si jambo rahisi mamangu kutoa pesa. Utoe pesa kwa sababu ya mpira tu, ulipia tu mishahara, si jambo rahisi. Mtu anaweza akakae pale akafanye. Lakini yeye ndo main switch, yani ndo switch kubwa. Alafu hizi zingine hizi ndio line hizi. Sasa atakie kwanza azime kwanza ile switch yake ile kubwa, yeye kama yeye, afu azime line zote, afu yeye awashe switch kubwa ile, afu angalie kupress line moja baada ya moja, ipi yenye shida, atagundua. Lakini line ambayo mimi ninaiona yenye shida ni line ambayo inaikaa kufanya mikakati ya kusajili. Hii ndio sehemu kubwa ambayo Simba hapo ndo kwenye line ambayo ina shida line hii.
Kina Magori huko.
Sasa ombi langu kama mwana Simba mimi, Kama mimi mwana Simba Sports Club, ombi langu ni nini?
Wewe
Kwanza hawa viongozi wetu wakubali msimu huu usio wa maslahi kwao, kama wana maslahi wakubali usio wa maslahi kwao, wajitoe kwanza kwa ajili ya naniliu, kwa ajili ya timu, watujengee timu iliyokuwa imara ambayo itaweza kucompete na Yanga. Sio nzuri eh? Sababu ili tuwe bingwa lazima tumegundua hapa tudondoshe nani? Yanga. Kwa tujengee timu iliyokuwa imara ili kucompete na nani? Na Yanga. Timu ikishakuwa imara huko mwakani wakalipizie sasa mahitaji yao, kwa sababu usishakuwa na timu tayari. Kwa maana yake umesajili labda wachezaji wao labda 10 msimu huu, wote nondo, labda kafeli mmoja. Maana yake hata mwakani ukileta wawili naye ukajipoza na chochote, kuna ubaya gani? Lakini mwaka huu watu wache, sababu washakula sana. Inatosha sasa. Msimu huu kidogo watu tunawaomba msimu huu, please, hebu fanyeni kwanza yale timu inahitaji, sababu timu inahitaji msaada zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi tayari si magari mnayo, maisha mazuri mnayo. Timu ina hali ngumu sababu timu ndio imebeba mioyo zaidi ya watu si milioni ngapi katika nchi hii timu. Lakini nyinyi mmebeba mioyo zingine ya familia zingine sio wanne, zingine labda tuongezee labda na ndugu jamaa zingine 20 tu. Sasa kati ya mioyo 20 na mioyo milioni ngapi, ipi inatakiwa ipewe furaha?
Hiyo milioni.
Si ndio? Mamilioni, si ndio? Basi tunaomba kidogo at least. Basi inatosha. Familia zenu zishafurahi sana. Mwaka huu hebu kidogo tupeni furaha sasa mioyo ya watu wengi.
Iwe zamu yenu.
Hiyo zamu yetu. Afu baada hapo sasa mwakani sasa tufurahi tu. Afu mwakani endelee kuifurahisha mioyo ya familia zenu.
Unafunga na ombi
lako. Hilo tu ombi langu nafunga.
Kwamba ni muda wa kufurahi na nyinyi.
Na sisi tufurahi sasa. Maana sisi tupo wengi kuliko wao na wengi wape. Inatosha.
Miaka 4 inatosha.
Inatosha.
Shukrani sana.
Tushakula sana, inatosha basi. Sasa hivi ni zamu ya kula Simba Sports Club. Nashukuru.
Hilo ni ombi la Ricardo Momo Maalim, tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akisema ni zamu yao hivi sasa na wao kufurahi. Inatosha. Viongozi wa bodi na ambao wenyewe mnaosajili zile dolari mbili mbili na wao wanazihitaji. Hii ni Kishamba Media. Mimi ni Binti Poi Meldapo, endelea kusalia na sisi.